Tunachokuombea tu uwajue wazee ndio walikufikisha hapa, lakini pia wakumbuke na wengine, na hasa pia wakumbuke watoto na vijana ambao tunataka nao wapite barabara uliopita wewe, ili waweze kuwa na imani ya kufanya kazi na kutumikia nchi yao, wakatufikishe pale ulipotufikisha wewe. Na tunatumaini kuwa utajali kila mmoja, regardless mtoto, kijana, mzee, lakini utaangalia wote. Mungu akujalie uwe na amani kabisa. Wana Dar es Salaam hatuna neno, tumekulea na tutaendelea kukulea na tutaendelea kukutunza na kukukinga kwa sala, kwani Mungu ni mwenyewe. Ninaamini kabisa sala za wazee hawa ndio zimekufikisheni hapa mlipofika wengi wenu.
Sasa tunakwendaje mbele? Tutumie utaratibu huu huu, na sisi tunataka kukuhakikishia kwa nguvu zetu zote tutakusaidia, labda tufanye hivi, labda nieleze hivi kwamba katika juhudi zetu zote tutajitahidi kufanya kazi na wewe bega kwa bega. Tutajitahidi kukusaidia kwa nguvu zetu zote. Nyumba yenyewe hiyo hiyo moja hiyo, tutakusaidia, tukusaidie tuweze kufika mahali, na kwamba na wewe kwa upande wako ututazame, tutafika mahali, tutakuja tukakueleza, na sisi tukijua kabisa kwamba hatutaanguka chini, kwamba sisi wajibu wetu ni kuzingatia na kujiaminia katika serikali yetu, kuiamini serikali yetu, tutende mema, tutii amri na kanuni zilizopo mbele yetu, lakini pale ambapo pana dosari, wallahi tusisite kutamka kama wazee. Tusisite pale tunapoona kuna tatizo fulani ambalo tunafikiri linaweza likasaidia serikali yetu kusudi iende vizuri, tusisite kusema, lakini lazima tufuate taratibu zilizopo.
Nilitaka kujibu hilo, tutakuwa tunaonana, lakini ofisi ile ni ya kwenu na mimi naweka utaratibu. Utaratibu wangu kote, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Mimi sio mtu wa kukaa ofisini. Uliposema kule ni kule Pemba Mnazi huko, kata hiyo huko, mimi kote najua kwa sababu niliwahi kugombea hata uwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam naijua. Na mimi katika kata 102 nitaweka utaratibu wa kwenda kila kata, na nikifika pale kusikiliza kero za wananchi. Kama nakwenda kata fulani, basi naenda pale kitovuni, wananchi wote wenye kero nitapita kata kwa kata kadri muda utakavyo ruhusu.